Saa 2 usiku masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameshikilia nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika katika chuo cha kiufundi cha Iguhu huko Ikolomani. Barasa alitangazwa mshindi na afisa aliyesimamia uchaguzi huo Felix Ngala pamoja na maafisa wa chama hicho wakiongozwa na Violet Ananda. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Gavana Barasa alitangazwa mshindi na afisa wa uchaguzi Felix Ngala pamoja na maafisa wa chama hicho wakiongozwa na Violet Ananda. Gavana huyo aliahidi kuweka chama hicho kuwa imara katika kaunti hiyo kwa kuzingatia kuhakikisha chama cha ODM kinapata viti vingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Pia alizindua timu mpya ya mtendaji wa ODM ya kaunti ya Kakamega, Nelson Majimbo kama naibu mwenyekiti wa uratibu, akijumuisha mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe kama katibu wa uratibu, mbunge wa Butere Tindi Mwale kama katibu wa uratibu, Ben Mukoto kama mratibu wa hazina, mwakilishi wadi Gladys Mkongolo kama kiongozi wa wanawake, Ernest Kea kama kiongozi wa vijana, Rosemary Makonjio anayewakilisha watu wenye ulemavu na Rose Atieno kama mwakilishi wa maslahi maalum.
I'll call the chair of the house now, duly elect Chairman Honorable Fernandes Barasa.
Nikiripotia Pendo TV kutoka Ikolomani, langu jina ni Michael Sifuna.
Na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati pamoja na jamaa zake 9 na wakurugenzi wa kampuni kadhaa za ujenzi walifikishwa mahakamani hii leo wakikabiliwa na mashtaka ya ulaghai wa zabuni ya zaidi ya shilingi bilioni 271. Washukiwa hao waliotajwa katika mashtaka 27 wanadaiwa kutumia nyaraka bandia kutoka kaunti na taasisi mbalimbali kushinda zabuni za barabara na ujenzi kati ya mwaka 2018 hadi 2021. Hakimu Zipora Gishana aliwasomea mashtaka wote na wakakanusha. Hakimu huyo alimwachilia Wangamati kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 5. Na afisi ya mashtaka ya umma haikupinga dhamani, lakini ikaomba mashtaka makali dhidi yao.
A bond of 5 million, in the alternative a cash bail of 1.5 million. These terms also apply to the accused number 6 and 7. Are we clear? Okay. So then we have the second and third accused. And their bonds have been set at 1 million and in the alternative a cash bail of 400,000 each. These terms also apply to the fifth accused. The fourth accused is a bond of 10 million, in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million, in the alternative a cash bail of 2 million. And then we have accused 9, 10, and 11 banded together, each of them a bond of 1 million, in the alternative a cash bail of 200.
Na tukisonga mbele ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia imelenga kuandaa zoezi la chanjo ya virusi vya Mpox kwa watu walio katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo mjini Busia, huku wito ukitolewa kwa wenyeji kujitahadhari zaidi dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo ambavyo vinazidi kushuhudiwa. Mwanahabari wetu Victor Odanya ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye kikao cha uhamasisho kwa washikadau kutoka sekta mbalimbali kaunti ya Busia, wakiwemo wafanyabiashara, vijana, viongozi wa kidini na maafisa wa serikali kuu, kilichoandaliwa mjini Busia, imebainika kuwa kufikia sasa kaunti ya Busia ni ya pili kote nchini kwa kufikisha jumla ya watu 68 waliopatikana na virusi vya Mpox.
Mpox, as we've discussed with the team that was here, it's a viral infection that is transmitted from human to human, and the transmission is basically through contact. And this contact can be through shaking hands, can be through hugging, kissing, and even sexual contact with the infected persons. And with this information given to the communities, we expect that as we pass this information to the community, they are also able to internalize it and help us so that we have our prevention measures in place. Busia is a border county, as we all know. So it's vulnerable because now the first case, it was a trucker who was traced all the way from Congo, passed through Busia all the way to Mombasa. So being a border county and us having truckers coming through Busia, you find that this infection, sometimes they are transmitted, the rates of transmission through these truckers to the community becomes high because now with the truckers we interact with them, we do business with the truckers, and they also spend in the facilities that are around the border. So as we speak, the surveillance and screening is ongoing at our points of entry, and even Ugandans started their vaccination about some 2 or 3 days ago. We need to go back to our hand washing. We need to go back to sanitizing our hands. We'll also need to go back to putting on our masks wherever we are in crowds so that we are able to control the infection rates of Mpox.
Kwa sasa idara ya afya katika kaunti ya Busia imenuia kuchanja takriban watu 3,000 katika eneo bunge la Matayos na Teso Kaskazini, hasa miji ya Busia na Malaba, wengi wakiwa wafanyabiashara wa ngono, madereva wa mwendo mrefu na maafisa wa afya.
Currently, we are having around 68 cases of Mpox with 2 fatalities. We are targeting around 1,500. That is for Matayos sub-county. And then the same activities will be running in Teso North. They will also be targeting the same number of target population. We've involved stakeholders from peers from the truck drivers. We've involved the representative from the sex workers. We've involved border borders. We've involved the religious leaders. They help us in doing advocacy. The information has reached all the targeted population.
Aidha, baadhi ya waliopewa mafunzo hasa kuwakilisha vijana na biashara ya ngono kaunti ya Busia wamesema kuwa chanjo hiyo itawapa afueni kubwa kwa kuwa wengi shughuli zao za kila siku zinahusisha kutangamana na watu mbalimbali na kuhatarisha maisha yao.
Naona ni kwamba itasaidia kwa sababu naona marafiki zangu hapo kwa boda, nilikuwa na rafiki yangu mwingine ambaye aliathirika na huu ugonjwa wa Mpox na karibu apoteze uhai. Kwa hivyo naona wamechelewa kidogo, lakini wanasema afadhali wamekuchelewa kuliko kukosa kabisa. Kwa hivyo naomba tu kwamba tukitoka hapa tu walk the talk, nitaongea na vijana pale mashinani, vijana ambao pengine hawaamini kwamba huu ugonjwa unaua na ni ugonjwa ambao unasambaa kwa kasi. Kwa hivyo waamini kwamba Mpox ipo na wachukue tahadhari, na tunawasihi vidogodogo tu kama yale kuosha mkono na kuweza kukaa na mtu mbali kidogo na kuweza pia kujiepusha na ngono kidogo tu na wapenzi wengi.
Vaccination kwangu ni muhimu sana, na kama vile mimi nafanya na shirika ambayo inafanya kazi na wauza ngono, ningependa kuwahimiza wakuje kwa Kwa wingi tena kwa fujo na
Mafunzo ambayo nimejifunza leo kuhusu Mpox naenda kupeleka kwa community wetu, hasa kwa shirika letu ambalo mimi nafanya kazi ndani, na pia wajue kwamba Mpox ni real na tuko na cases hapa Busia County, ili vile daktari ametufunza kwamba kuna vaccination, ili kesho watu wakuje, from Wednesday watu wapate vaccinated, ili tujikinge vile kulikuwa na corona, pia huku tujikinge tupate kupata hii vaccine tukijua kwamba Mpox ni real. Hasa sisi kwa wanaume ambao wanafanya ngono, ili tupate, kwa sababu tuna meet na watu wageni, wageni katika hii kaunti yetu, na kaunti ya Busia ni gateway to other parts of East Africa. Tuko very vulnerable na tupate vaccinated. Thank you.
Wameitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa wamiliki wa mikahawa iliyo na nyumba vya kulala wanafuata maagizo na kudumisha usafi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya Mpox.
himizo kwa Ministry of Health ya kwamba wakati wanafanya rotation yao kuangalia mambo na usafi, mambo na hygiene kwa hizi malodges na kwa hizi mahoteli, wazingatie wale ambao wanasafisha hizi malodgings, wakuwe na hizo gloves, wakuwe na hizo sabuni na Jik ili kuimarisha usafi.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Na tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia ni kwamba wafugaji wa samaki kijijini Nyalala, eneo bunge la Butula katika kaunti hiyo, wametoa malalamishi yao kwa kupuuzwa na idara husika, wakielezea kuwa wamenyimwa nafasi ya kuendeleza na kuimarisha biashara hiyo nyanjani. Kwa mujibu wa wafugaji hao wa samaki, ukosefu wa usaidizi na hamasisho la kutosha limetikisa juhudi zao za kuimarisha biashara hiyo kutokana na changamoto wanazokumbana nazo, ikiwemo ukosefu wa vyakula bora vya samaki wao.
Tuko na fish point na watu wa kutuinua na hatuna kabisa. Kuna fish point zingine ziko na hazina samaki. Zingine ziko na samaki zenye hata ukienda kutoa samaki ile ndogo ndogo ukienda kuuza haupati pesa mingi. Kwa vile tukipata mtu wa kusaidia ila tuletea samaki kwa fish point, tutainuka sana. Hata tutasaidia jamii na watoto, tutajua venye tutajitegemea wenyewe.
We are appealing to the county government that they should send their officers to come and train these youth, guide them, these old men, waelekezwe, wafundishwe, waelezwe ni nini, ni vipi wanaweza fuga hizi samaki ili mazao yao iwe ni bora zaidi. We are also appealing to the national government because one thing I've seen is that the food is very expensive. Yeah, a sack of fish feed is going at about 7,000, and in a day the 10,000 can take one bag.
Na wakulima wa kahawa kutoka kaunti 11 humo nchini wametishia kutoa huduma za mauzo ya kahawa kutoka soko la Nairobi iwapo serikali itaendelea na mpango wa malipo ya moja kwa moja ya DSS. Wakulima hao walilalamika kuwa malipo ya kutumia njia ya simu yanawapunja. Wakiongozwa na viongozi wa vyama vya ushirika vya wakulima wa kahawa humu nchini, waliandamana kutoka mahakama kuu ya Kerugoya hadi Kaitheri wakitoa wito kwa serikali kutupilia mbali mpango huo wa malipo ya moja kwa moja.
Call the original coffee farmers from the society's level. Don't be cheated by technocrats. Professor Kia does not have a single tree of coffee. They do not own coffee. Call the owners of coffee and hear their cry.
Zizo sacco tuna haja nazo kwa sababu hawa wa chairman tukiweko tunaendaga kukopa pesa za kurudisha watoto shule. Sasa tutakuwa tunakopa wapi? Kahawa tunachukua fertilizer, dawa zote kwa factories. Ukimaliza tutatoa wapi?
Hiyo hatutaki ile utatanishi, tunataka malipo ilipwe kama tulikuwa tunalipa. Mimi kama mtu wa Bungoma na wakilisha watu Bungoma, nasema tulipe kahawa yetu kama vile tulikuwa tunafanya nini?
Mambo ya DSS ya directive ya inatakikana wakulima walipwe kwa simu, hapana. Tunakataa, tunakataa. Sasa tumekuja Kerugoya ili serikali wajue Kenya yote Wakulima ya kahawa yote ni pamoja.
Na kwingineko, serikali imetoa onyo kali kwa wafanyabiashara wa mbegu gushi, dawa za wadudu na mbolea bandia, huku ikiahidi kuchukua hatua kali za kisheria ikiwemo kufunga maduka yote itakayopatikana na hatia hiyo. Katibu katika Wizara ya Kilimo na Ufugaji, Daktari Paul Rono, amesema serikali haitavumilia yeyote atakayeendesha biashara hiyo haramu nchini, huku uchunguzi ukianzishwa kufuatia kuwatafuta wahusika. Aliyazungumza hayo kwenye maonyesho ya kilimo ya utafiti katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia.
Wenye wanauza mbegu Kenya mzima lazima wapate certificate kutoka KEPHIS. Na kama kuna kituo au agrovet yenye anauza mbegu bila authorization from KEPHIS, nataka kumwambia KEPHIS hiyo agrovet ufunge mara moja. Kama anauza seeds na hawana authority, na weke ndani.
Tunakusanyika kila mwaka as annual research field day ili tuweze kuwafunza wakulima wetu na the new technologies ambazo tunazo na maendeleo yote ambayo inahitajika tuwe nayo ili tuweze kupata mbegu iliyo bora.
Mali ya mamilioni ya pesa imeteketea huko Diani katika kaunti ya Kwale baada ya moto kuchoma vyumba vitano vya wageni. Inadaiwa kuwa moto huo uliozuka eneo moja la uuzaji pombe ya mnazi na kusambaa kwa kasi kufuatia upepo uliokuwa ukivuma. Waathiriwa wanasema ni pigo kubwa kwa sekta ya utalii.
Imetoka nyumba ambayo iko kama 300 meters away from here, lakini kwa sababu zote ni makuti ime spread very fast. Spark moja ikitoka nyumba moja ikiruka kwa the next, ndio hivyo ime spread mpaka sasa tukapatikana nyumba tano hapa kwetu.
Nikaona moshi. Sasa nilipokuwa nimeona moshi, nikaita wenzangu nikamwambia kuna moshi. Sasa wale wenzangu walipotoka, tukatoka nje ya gate tukaenda kuangalia, tukaona jirani kweli moshi uko juu. Ndio sasa tukaona huo moto unaendelea kwa nyumba, unapelekwa na upepo.
We had obviously several bookings already for the end of the year, particularly for the festive season, which is for us representing a very high income, where we can do like 25% of our yearly income just during that period. So we will have to cancel obviously all the bookings and we will lose this money.
Kitu ambacho nilikuwa naomba kwa serikali ya kaunti, hii firefighter wakuwe tu karibu hapa maeneo ya hizi hotels, kusudi moto ukitokea kama hivi ikuwe ni haraka kufika.
It was a villa that we are using also for business purposes, and right now tuko ni wakati wageni wanafaa waingie sasa kwa kuja wakodeshe, na tulikuwa na watu wanakuja, lakini sasa saizi tunashindwa vile itakuwa.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule ya msingi nchini KNUT kimetoa wito kwa uongozi mpya wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kukoma kuwatumia wanasiasa kwenye mchakato wa kuajiri walimu wapya kupitia mikutano ya kisiasa. Wakizungumza huko Kajiado walikozuru kwa afisi ya KNUT tawi la Kajiado, chama hicho kupitia kwa naibu mwenyekiti wa kitaifa Malel Langat kimesema hatua ya wanasiasa kutumiwa kuajiri walimu inasababisha walimu wengi ambao walimaliza vyuo vikuu miaka mingi iliyopita kusalia bila kazi, huku akisisitiza kuwepo haja ya taratibu za uajiri kupitia tume ya TSC kuzingatiwa wakati wa kuwaajiri walimu.
Kama chama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo.
We are only talking about the issues of hardship allowances for our teachers. That one should not be touched by the Teacher Service Commission. And so far, we thank the Teacher Service Commission and the government for having complied to that. But as the KNUT Executive Secretary of Kajiado, I still want to reinstate that The hard to staff areas that were earlier on reviewed by TSC should also be reinstated back and affirmative action implemented fully in Kajiado.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za sekta ya elimu, niruhusu nipate kopo moja la maji kisha tujitose viwanjani. Karibu tena. Vijana wametakiwa kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya na badala yake kujihusisha na mambo yanayoweza kuwasaidia kama vile michezo. Kwa mujibu wa mbunge wa Mbooni Erastus Kivasu Nzioka, vijana wanaweza kutumia talanta zao kujikimu kimaisha badala ya kujitosa kwenye masuala ya uhalifu na mihadarati. Aliyazungumza haya wakati wa uzinduzi wa klabu ya mpira ya Tawa United eneo bunge la Mbooni katika kaunti ya Makueni.
Tawa United as an official football club.
Wale wanakunywa ile kavugurutu, si mnaijua? Wale wanafanya mambo mbaya, hao watu tuko nao hapa, wako busy na hiyo mambo yote hawajaifanya leo. Kwa hivyo tunaendelea kuinua wanarika wetu, kuwatoa kwa hiyo mambo mbaya.
This is the reason why hao watu wote wameingia kwa miguka na wameingia kwa miraa na wameingia kwa bangi, ni kwa sababu hawana opportunities zingine wanaweza fanya. Lakini hii michezo inaweza kuwainua na tukue na watoto wetu pia wanacheza. Tukiangalia kwa TV tunaona watoto wetu.
Tumekuwa na issue mingi za idleness, na hiyo idleness tunaambia kwa siku zote, idle mind is a devil workshop.
Tunapenda watu wenye wako huko hivi kwa soko wakuje huku tusaidiane, tutoke kwa mihadarati.
Na kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy amedai kuwa Kenya bado inachuana vilivyo kwenye mechi zilizosalia kwenye mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia, japo kuwa Cote d'Ivoire na Gabon wako katika nafasi bora zaidi ya kufuzu. Kenya sasa iko katika nafasi ya 4 katika kundi F na alama 6, huku mabingwa wa Afrika wakishikilia nafasi ya kwanza na Gabon ya pili kwa pointi 16 na 15 mtawalia. Kenya sasa imeratibiwa kucheza na Gambia Alhamisi tarehe 4, kisha wakaribishe Ushelisheli tarehe 9 ugani Kasarani. Miongoni mwa wachezaji wanaocheza nje ya nchi wamewasili akiwemo nahodha Michael Olunga, Richard Odada, Brian Bwire, Job Ochieng, Rooney Onyango, Duke Abuya na Collins Sichenje.
Chances now is slim to none qualifying for the next World Cup. But yeah, we are hopeful. We've got 4 games, 12 points that you can play. It will take you to 18 points. But it all depends on what Ivory Coast and Gabon and Burundi also do, because they are ahead of us in the table. But we want to collect as much points as possible.
It's a really good moment and opportunity also for other players to showcase their skills. And we'll work together, try to get the best out of each other. And that is what is the best interest of the country.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila tu kukutakia usiku mwema. Tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda.